Nisikilize, mechi ya huko mimi nasema hivi, tujiandae, tupambane nayo. Tujamani, jamani, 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 hawa wameharibikiwa, wanatuharibia na sisi.
Kuna neno nimelisikia unapiga 2-1. Ulikuwa unacheza huku na umecheza huku. Umecheza na Dodoma, umecheza na kule. Sasa unapocheza na hiyo Singida Fountain Gate tarehe 20 unaicheza au bado tena utalala? Maana umeniambia unacheza huku na huku. Una Singida Fountain Gate hiyo, vipi tarehe 20 utakuwa umelala au ndo unacheza huku na huku tena?
Ndugu yangu, nakunywa maji ya nini ya?
Afya.
Afya. Ah, ndo wadhamini wetu hao. Kidogo kwanza, wapenzi. Wewe umeniambia unacheza mechi mbili kwa wakati mmoja. Wazee wa Kilinge wako wengi, tumeongeza squad. Tumeongeza squad. Sisi tumeongeza squad. Yaani kama wachezaji wa Yanga wana squad kubwa, na sisi tumeongeza squad huku wazee wa Kilinge. Tumeongeza squad. Mechi tunacheza na mechi ya Singida tumecheza na imeisha hiyo. Watu ninaongelea tena, nilisema mechi ya Dodoma Jiji watu watasema iishi mpaka iishe. Mimi nikasema imeisha kabla haijafanyaje? Haijachezwa. Na hii ya Singida kwangu mimi mfanyeje? Imeisha hiyo. Amependa mtu, hajapenda, hajafanyeje? Hii imeisha. Mimi ndo mzee wa Kilinge. Hii mechi sasa tuko kwenye maandalizi mechi ya Madunduka. Umeelewa vizuri? Mechi ya Singida,
Hiyo tarehe 20.
mechi ya Singida mimi kwangu mimi shotoboa. Bado uwanjani tu kwenda kuchukua pointi 3. Umeelewa vizuri? Lakini ninaposema hivi kuna kitu kimoja labda waelewe. Sio dua za watu wengine zitakiwi. Zinatakiwa wana Yanga mpambane kama ninavyopambana mimi mzee wa Kilinge na wazee wa Kilinge. Kama ninavyopambana mimi na wazee wa Kilinge na nyinyi mfanyeje? Mpambane. Sasa tukipatikana Tanzania mzima mtakuwa kama roho mbaya kama mimi kuilinda Yanga. Yaani kuwa na roho mbaya kuilinda Yanga isihujumiwe. Sasa Yanga itahujumiwa. Kwa maana yake mimi ukiniambia mechi inayokuja mimi nisotoboa. Namuwazia sasa Kolo United. Ndio name plan ya mimi sasa kwa awamu ya pili. Sawa ndugu mwandishi, ukiniuliza swali lako nimelijibu hilo swali sasa. Sijui umenielewa hapo sasa.
Mpangilio yako sasa, maana sasa utaiendea hiyo tarehe 20. Mpangilio iko vipi?
Mpangilio tarehe 20
Maana hapo ukitoka ni Singida, ukitoka Singida una siku ngapi zile kukaa?
na siku 6.
Siku 6.
Siku 6 kwa siku 5 tu.
Tarehe 20.
Yaani ninapiga siku 6 kwa siku 5. Umeelewa?
Tarehe 20.
Tarehe 20. Tarehe 20 mimi Simba nimeshapata ya kwangu. Tarehe 20 mimi Simba nimeshapata kwangu, wasije uwanjani.
Unasema?
Simba wasije uwanjani. Narudia tena, niliongea. Simba wasije uwanjani. Mimi narudia hizi kauli kila unaponioja. Madunduka msije uwanjani tarehe 20. Sasa sio kwamba mtasusa kwa sababu Simba inafanya vibaya, lakini mimi iwe inafanya vizuri, iwe inafanyaje? Msije uwanjani tarehe 20. Mwenye hela
Wafanyaje sasa kama unakataza usije uwanjani, wafanyaje?
wakakae nyumbani, walipia kingamuzi cha Azam, waangalie tu mechi basi. Waangalie tu mechi. Kinachotaka kutokea, wakizimia,
Unawanyima furaha yao kwenda uwanjani kwa sababu gani?
nisikilize, wakizimia, wakiangalia nyumbani kuna aina mbili, aina tatu. Kwanza anakuwa na hela mfukoni, simu anayo pale pale, watoto wake anao, mke wake anao. Akizimia pale, yani hata ibiwi hivyo vitu. Anaangalia, akizimia, anachukuliwa na mwagiwa maji, anapelekwa hospitali. Ukienda uwanjani wewe ukizimia, simu una, hela una, umechomolewa, unafika hospitali una kitu. Maumivu mara ngapi? Mara tatu. Una maumivu ya kuzimia, una maumivu ya kuzimia, una maumivu ya kuibiwa vitu, una maumivu ya Simba kufungwa.
Hiyo tarehe 20 hiyo.
Ambapo kuzindukana tu unauliza matokeo mangapi, unaambiwa bwana umekongotwa 5 tena au 4 au 2. Umeelewa vizuri?
Unasema hebu rudie tena.
Ukizindukana, ukizimia, ukazindukana tu hospitali. Ukiuliza matokeo huko umeisha vipi ngapi, unaambiwa bwana Yanga anaongoza 5, wewe Simba bwana umefungwa bila au 4 au 3. Umeelewa vizuri? Unazidi kupata maumivu aina tatu. Kwanza umezimia, pili umeibiwa, tatu umefungwa. Maana yake mimi ninawapenda sana Makolo wasiende uwanjani kwa sababu ni timu ya mama yangu. Unaona bwana, ni timu ya mama yangu. Mama yangu mimi na yeye, unaona mimi namwambia yake kwa sababu jana juzi kati mama yangu namtumia hela. Unaona bwana, sikukuu. Nikamwambia mama unasemaje? Simba yako unasemaje? Akaniambia yaani wewe acha tu mwanangu la kusema sina. Unaona bana? Nikamwambia kwa nini kuwaje mpaka ukaipenda hii timu? Unaona? Yeye nikampelemba. Akaniambia marehemu baba ndo kafanyaje?
Kamlizisha. Yaani ule alikuwa kamtii mumewe kwamba bwana wewe upende penda Simba.
Simba.
Umeelewa vizuri? Nikamwambia kwa maneno makubwa unasemaje? Nikukuletea jezi za Yanga unasemaje? Akaniambia mwanangu wewe niletee tu basi mbili wewe ninavaa. Unaona, nikamwambia itakuwa stand yake mama yangu. Unaona, kwa kuwa umesema nikuletee uvae. Mimi nitakuletea kwa sababu wewe mzazi wangu, mimi sitaki nikukele. Unaona bana? Lakini najua ninakukera kwa sababu hayo. Nitachukua basi jezi ya Madunduka mimi mama nitakuletea. Akaniambia haya mwanangu haina shida, ila mimi nakuona sana unavyotufanya, maana unatufanya vitu hapo sio kabisa, unatuita majina mabaya mabaya. Sasa mimi mama yangu wewe ni wewe razi tu, nisamehe kwa sababu unaona bwana, wewe baba yangu ndo alichagua wewe uende hiyo timu. Lakini kama mimi ningekuwa kipindi ambao mzazi wangu niko na akili timamu kipindi hiko anakuambia ukapende hiyo timu, mimi ningekushauri mambo sipende, kila mtu apende cha kwake tu kinachompa furaha.
Sawa mzee Kilinge, pamoja na furaha zote hizo hapo sasa tumalizie.
Unaona?
Haya, neno lako la mwisho hapo.
Neno langu la mwisho kuna maneno mawili au matatu
Ndio, ongea tumalizie.
lakini yenye maongezi. Nasema hivi kitu kimoja. Mashabiki wa Madunduka sasa hivi yani kama akili zimeanza kuwarudia. Kuna baadhi wameanza kupona. Kama GB 64 kaanza kupona. GB 64 kaanza kupona, udunduka ule kaanza kupona. Na wengi atawaponyesha wengi. Unajua sisi tulichokuwa tunawaambia kusema tunamponyesha, yani tunaanza nyinyi inabidi mashabiki wa Madunduka muende Milembe, wa Milembe waje huku. Nadhani sasa wale wa Milembe wao ndio wamekuja wapi? Wamekuja huku.